إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye atakayekiuka kunako sheria ya Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumuongoza. Imani itakusaidia ndugu yangu, itanisaidia, itamsaidia kila Muislamu. Ni pale utaishi ukafikia kuondoka dunia ukiamini kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kunako swala la ibada Allah hakubali ushirika, na ukiamini pia kuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ninakuhusieni ndugu zangu bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute ucha Mungu kwa hali na mali, kwa sababu ndio utakusaidia hapa duniani na ndio utakufaa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madama tumepata fursa kama kawaida yetu, tupeane nasaha kabla ya kusoma kitabu chetu. Ndugu zangu Waislamu, tambua vyema ya kwamba kwa muda wote uko hai, kwa muda wote akili inafanya kazi, kwa muda wote afya inakubali. Haiwezekani uishi duniani ukidumu katika hali moja. Zitakuja nyakati utaumwa, zitakuja nyakati utakuwa na afya njema, zitakuja nyakati utakuwa na furaha, zitakupitia nyakati ambazo utahuzunika, zitakuja na nyakati ambazo utakuwa na pato, zitakupitia nyakati ambazo utahisi una ukame, zitakuja nyakati ambazo utakuwa na vipenzi karibu yako, na zinaweza kukupitia nyakati ambazo wale waliokuwa karibu yako uliozani ni vipenzi wako wakawa ni maadui zako. Kikubwa ni nini? Ni kuwa na msimamo. Usibadilishe tabia yako nzuri kwa sababu ya maovu unayotendewa na wenzako. Usishushi imani yako kwa sababu ya madhila unayofanyiwa na wengine. Muamini Mola wako, zidisha tegemeo lako kwa Mola wako, mzanie Mola wako vizuri, na Allah ameahidi ya kwamba wakati wote utamtegemea, ukamzania vizuri, ukahitaji msaada wake, atakuwa pamoja na wewe na atakunusuru. Unapokosewa isikutokee hata mara moja ukatamani ukajipanga kwa malengo ya kulipiza, lakini jipange kwa malengo ya kudhibiti ghadhabu zako na hasira zako na kwa malengo ya kusamehe. Huyo ndiyo Uislamu. Na hasa unapokosewa na yule ambaye mnachangia imani, tanguliza huruma na msamaha mbele, na uyafanye yote hayo ukitaraji huruma na msamaha kwa Mola wenu wote, ambaye ameahidi kupitia hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, muwe na tabia ya kuhurumia viumbe ambao wako ardhini, ili na nyinyi muupate huruma wa yule ambaye yuko mbinguni, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tenda utendewe katika maovu, hautatendewa kama aliyotendewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gisi ni kiigizo kunako tabia njema na mwenendo wema, na ndivyo ni kiigizo chetu kunako subira na mitihani aliyopitia. Lakini pamoja na yote aliyotendewa mtume na Mayahudi na washirikina wa Kikureishi ndugu zake, maa dhalik, alipokuwa na nguvu na akauteka mji wa Makka, na alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya lolote kama amiri jeshi mkuu na kiongozi mkuu, lakini maneno yake ya busara, aliwatazama Makureshi, uoga umewajaa, wamejazana wote wakikumbuka waliomfanyia mtume na maswahaba wake, wanajua leo lwetu limekwisha. Lakini mtume aliwatizama akawauliza swali akiwaambia, ya mashara Quraish, madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum? Qalu akhul karim wa ibnu akhil karim. Mtume Muhammad waliomfukuza ndani ya mji wa Makkah al-Mukarrama, wakamfukuza mtume na maswahaba, wakawanyang'anya vyao. Mtume akatoka Maka analia kwa mapenzi aliyokuwa anapenda mji wake, kama desturi ya kila binadamu. Kila mtu anapenda kwao alipozaliwa, hata kama ni kijijini. Mtume anatoka analia, anasimama juu ya mlima baada ya siku tatu amefichama pangoni. Anatoka yuko na Abu Bakri radhiyallahu anhu. Mtume anautizama mji wa Makkah al-Mukarrama. Kwa wale waliojaliwa kwenda hija, waliona pango wapi lilipo juu ya mlima, na wengine walijaliwa kufika sehemu ile. Unapokuwa uko pale juu, mji wa Makka unauona kwa chini. Mtume anageuka anautizama mji wake aliozaliwa, machozi akimtoka, akisema maneno yafuatayo: wallahi, ninaapa kwa jina la Mungu, ya Makki, ewe Makka, innaki ahabbul biqa'i ilayya, hakika wewe ni eneo na sehemu kwenye mgongo wa ardhi na uipenda sana katika dunia. Laula qaumi akhrajuni minki, laiti singekuwa ndugu zangu wamenifukuza nitoke hapo ulipo Maka, ma kharajtu minki abada, kamwe nisingetokaga hapo Maka. Lakini kwa kuwa wamenifukuza ndugu zangu, sina khiari. Mtume anaondoka, ameacha vyake, anakwenda Madina Munawwara, mbali. Miaka hiyo kati ya Maka na Madina wanatembea kati ya siku 9 mpaka 11, 13, usiku na mchana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakaacha Maka wakahamia Madina. Alipofika Madina, mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiomba dua mtume, na Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea, akasema: Allahumma habib ilaina almadina kama hababta ilaina almakka au ashad. Allahumma habib ilaina almadina, ewe Mola wetu tunakuomba tujalie tuipende Madina sana kama ulivyotujalia tukaipenda Maka sana, au ashad, au tuipende Madina zaidi ya Maka. Allah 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 subhanahu wa ta'ala akaipokea dua ya mtume wetu Muhammad, akawajalia mtume na maswahaba wote, haswa muhajiruna, wahamiaji waliotoka Maka, wakaipenda Madina kuliko Maka. Na ndiyo maana baada ya kuuteka mji wa Maka, na ni kwao walipozaliwa, hawakupenda kubakia kwao, wakarejea wakaendelea kuishi Madina, na wengi miongoni mwao wakafia Madina, ila alqalil, isipokuwa wachache waliokufa wakiwa kwenye khuruji fi sabilillah au kwenye jihad. Wallahi thumma wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ukimwomba kheri anakupa kheri. Allah, Mwenyezi Mungu anatupenda. Allah tulindie dini yetu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, isitokee hata mara moja mtu kacheza na dini. Mtume ameishi Madina, ameishi Maka, lakini hawakuchoka. Makureshi wameshamfukuza kule, wakamfuata Madina kumpiga vita, bali wakajiunga na maadui wengine aliyokuta Mtume Madina, al-Yahud, piga vita. Akajikuta Mtume umri wake wa Madina ni vita na vita, kila mwaka iko vita, ili tu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tu utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala uwe juu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akanijalia mimi na nyinyi, akatuleta kwenye hizi zama ambazo Uislamu tayari uko vizuri. Alitizama Allah nafsi zetu na Mungu anatujua. Labda aliona pengine sawa na elimu yake ya ghaib, labda tungelikuwa ni sisi ndio tuko zama zile, pengine tusingejitolea kuipigania dini yake Allah ipasavyo. Mtume ameishi Madina, Allah akamjalia mwaka wa 8 wa Kiislamu, kwenye mwaka wa 630 kwa hii idadi ya miaka ya leo ambayo mko 2025, mwaka wa 630 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amempa nguvu akauteka mji wa Maka akiwa na jeshi kubwa zama hizo. Ameshatoa masanamu ndani ya Al-Kaaba al-Musharrafa, katika Al-Kaaba tukufu. Makureshi wamejazana pale, kwa sababu Mtume alipokuwa anaingia Maka aliingia ananadi, hakuingia kimya Mtume, wala hakutaka kumpa majukumu yeyote aende ananadi. Alikwenda ananadi mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi, yuko juu ya ngamia yake na jeshi kubwa, wanajeshi 12,000 wanaingia katika mji wa Maka pande zote nne, na kila kundi Mtume amelipa kiongozi. Alafu na yeye anaingia Mtume anatangaza, akitoa matangazo yafuatayo. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya juu, man dakhala almasjid alharama fahuwa amin, yeyote katika Makureshi, yeyote katika washirikina, katika makafiri, katika maadui zetu waliotupiga vita, atakayekimbilia pale kwenye msikiti mtukufu kwenye Al-Kaaba, fahuwa amin, atakuwa kwenye amani na usalama. Jeshi langu halitamfanya kitu. Na walivyokuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa heshima na adabu waliokuwa nayo, amewalea Mtume, akisema Mtume wanatii. Man dakhala almasjid alharama fahuwa amin, atakayeingia pale kwenye msikiti mtukufu atakuwa kwenye usalama. Na wenyewe walijikuta wako barabarani katika maadui, katika Makureshi, wako mbali ya majumba yao, kila mmoja alikuwa anamiminika anakimbilia msikitini, kafiri ya Umar. Lakini kwa sababu ujumbe umehusia kwamba atakuwa katika usalama, wanakimbilia pale. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ammuhu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ndugu wa baba yake ambaye anaitwa Al-Abbas, baba yake ni Abdullah, sahaba Abdullah ibn Abbas, baba yake huyo Al-Abbas anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa tuchukue faida, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, inna Aba Sufyan, hakika katika wale Makureshi katika wale maadui zetu yuko kigogo anaitwa Abu Sufyan, baba yake na Muawiya. Wakati huyo hajaslimu, anaambia inna Aba Sufyan, hakika Abu Sufyan rajulun yuhibbu al-fakhra faj'al lahu maqana, ni mtu ambaye anapenda matukufu, anapenda kusifiwa. Hapa kuna faida. Huyu anamshauri Mtume, anamwambia faj'al lahu makana, katika maneno yako nenda unasema, katika sauti lako unapandisha, mjalie na yeye utajo fulani umtaje, kwa sababu mtu anapenda, kuna malengo. Abu Sufyan ndio kiongozi namba moja wa Makureshi, namba moja, kapigana na Mtume zaidi ya miaka mingapi, wako kwenye vita na hajaslimu. Al-Abbas anatumia busara ya ziada, anambia inna Aba Sufyan rajulun yuhibbu al-fakhra faj'al lahu makanan. Abu Sufyan ni mtu anapenda matukufu, na ndani ya jamii yetu wako akina Abu Sufyan wako. Ukimjua fulani ni Abu Sufyan usimdimini wewe kama kuna malengo mnayatafuta kwake. Huyu anamwambia faj'al lahu makana, mjalie katika maneno yako. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fa aqarra dhalik, akakubaliana na hii fikra, akasema neno la pili, waman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayekimbilia uwani kwa Abu Sufyan, basi hiyo atakuwa kwenye usalama. Wengine ndio hapo wanakatiza pale pale uwani, na yeye mzee amekaa tu uwani anatikisa mguu, hata Muhammad ananiheshimu, ingieni huko, bila hivyo mtaisha. Watu wanakimbilia, tulieni hapo, mko kwenye usalama. Yale matukufu yaliyotajwa Umar, hilo tu lilimfanya asilimu, kusifiwa, likampa jina Makureshi pale, ikaonekana mimi naenda kutoa shahada. Hapa kuna mafunzo. Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni kijua hapa ni kisifu natoka na kitu kaka katape. Alhamdulillah. Kisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamalizia utajo wake akasema, waman ughliqa alayhi babuhu fahuwa amin, na yeyote ambaye atajifungia mlango wake, mlango wa nyumba yake, akimbilia ndani kwake akafunga mlango wake, atakuwa kwenye usalama. Jeshi langu alipie, jeshi langu alivunji nyumba ya mtu. Utajo wa aina ngapi? Tatu. Atakayekimbilia kwenye msikiti mtukufu, nyumba ya Allah, atakuwa kwenye usalama. Atakayekimbilia kwa Abu Sufyan atakuwa kwenye usalama, na atakayejifungia mlango wake atakuwa kwenye usalama. Wengi, idadi kubwa, kwa sababu utajo wa kwanza ilikuwa ni atakayekimbilia kwenye msikiti mtukufu. Wakawa wengi katika Makureshi wamekimbilia pale, wakiwemo na wale ambao walimtesa mtume na maswahaba, na mtume anawajua na maswahaba wanawajua. Alafu maswahaba wamekuja ndio wana nguvu, wanasubiri tu kiongozi aseme nini. Wakina Umar ibn Khattab, wakina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum ajma'in, wakina Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, wote wanasubiri mtume atoe ruhusa wawatafune, hivi wana nguvu. Alafu mtume anawatazama maswahaba wake, anaona malengo ya maswahaba wake, wanatamani nini. Mtume anawatazama na wale wengine wametepeta, wameroana, wanakumbuka maovu waliofanyia hao ambao leo wana nguvu. Ninakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, nyakati, muda tuficha vingi. Mtu akikuonea, mtu akikufanyia madhila, nipe muda, alafu mlilie Allah, usilipize. Usiwe na tabia ya kulipiza. Wewe ni dhaifu na mimi ni dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, yuko mwenye nguvu Allah, alladhi la ta'khudhuhu sinatu wala naum, ambaye halali, ambaye achukuliwa usingizi mdogo.
Wakati umeficha mengi sana. Wakati unapelekeaga mwenye ni dhaifu leo, kesho anaweza kuwa na nguvu. Wakati unapelekeaga mwenye ana nguvu leo, kesho anaweza kuwa dhaifu. Wakati unapelekeaga mwenye ni raia leo, kesho anaweza kuwa mtawala. Wakati unapelekeaga mtawala leo, kesho anaweza kuwa raia. Wakati unapelekeaga tajiri leo, kesho anaweza kuwa maskini. Wakati unapelekeaga maskini wa leo, kesho akawa tajiri. Wakati unapelekeana mwenye nguvu za mwili tane wa kupiga kila mtu, kesho akawa dhaifu. Wakati unapelekeaga mwenye ni dhaifu leo, kesho akawa na nguvu. Wakati umetuficha mengi. Usimhusudu mwenzako, usimdharau mwenzako, usifikiri kumtendea mwenzako madhila na maovu, kwa sababu haujui mwenzako kesho atakuwa nani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayajua zaidi yetu sote, wa huwa Rasulullah. Anaona nia ya maswahaba wake, lakini anawatizama wale washirikina makafiri wa Kikureshi, anawauliza swali, ya maashara Quraish, enyi kundi la Makureish, madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum, hivi mnadhani mimi nakufanyeni nini hivi sasa? Hivi mnafikiria mimi hivi sasa nataka kufanya nini? Yaani kwa lugha nyingine, si mnajua mliotutendea, alafu sasa si mnaelewa mimi hivi ni nani? Sio tu kwamba ni Rasulullah, ni kiongozi, si mnaliona jeshi. Madha tadhununa anni fa'il bikum, hivi mnadhani mimi nataka kufanyeni nini? Qalu, wote kwa sauti ya uoga wanatetemeka, wakijibu akhul karim, wewe ni ndugu yetu mkarimu, Muhammad, wewe ni mkarimu Muhammad. Wabnu akhil karim, na baba yako Abdullahi alikuwa ndugu yetu tena mkarimu. Yani kwa lugha nyingine, urusasi ruva chuma, babako alikuwa mkarimu na hivi sasa mkarimu hivi leo, jua na juzi na jana kwa mwita nani? Mchawi, mfumu, mpiga ramli, maskini, muongo, mjinga. Hakuna tusi lolote unajua ni baya, lakini alitukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku hiyo anasema ndugu yetu mkarimu, na hawakulisema eti kwa mapenzi, hasha lillah, wallahi walisema kwa kuogopa, kama kutafuta utetezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi akatoa mafunzo ambayo ndio sababu ya mimi kukumbusha kisa hiki. Chukua mafunzo, akawaambia wote, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nendeni mkaishi Maka, jendeeni na mjisikie mko huru kuanzia leo. Wallahi thumma wallahi, hakuna hata mmoja katika jeshi alipinga katika maswahaba. Kisha toa msamaha, wikivunga huko bavuga mkirundi, umetolewa na kiongozi, wallahi wakawasamehe. Wale wanaondoka wanakwenda, na baadhi wanabakia pale wanalia, na baadhi wanabakia wanabishana kati yao. Mtu anamwambia mwenzake, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Yale tulimfanyia na watu wake, mali zao tulikula, tuliwatesa, wengine walikufa, kama ni wewe. Na mwingine anajibu, wallahi kama ingekuwa ni mimi ningewamaliza. Fursa kama hii lazima ningelipiza kisasi. Huyu jamaa sio mtu wa kawaida, huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana. Ndio nikawa neno lao, mpaka baadhi wakaona hawana majibu, wakajikuta wamekwenda. Wenye waliweza kulala hiyo siku walilala, wengine walishindwa, wakawa wanarejea. Mtu anakuja na mke na watoto na urafiki na wajamaa, anakuja kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya tabia njema alionyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia ya kusamehe, wakawa wameingia ndani ya dini. Ndugu zangu Waislamu, aya ya 13 katika Suratul Maida, mwishoni mwa aya pale Allah anasema fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na ndio usia wangu kwenu bila kusahau nafsi yangu. Akikuhusudu mtu, akakuchimba, akakuzulia, akafikiria kukufanyia vibaya, kasome hii aya 13 Suratul Maida, fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Fa'fu anhum ya Umar, wasamehe.
Wasfah, na wapuuzie, wasamehe na puuzia, usilipize. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watenda wema. Wanapokosea hawajibu kwa makosa, bali wanasamehe, wanapuuzia. Akikuzulia mtu akikuteta ukasikia, japokuwa unaumia, fa'fu anhum wasfah, samehe na puuzia. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda watenda wema. Akikuibia mtu chako na ukajua kaniibia, kanionea, fa'fu anhum wasfah, msamehe na puuzia. Hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watenda wema. Allah tunahitaji sana msamaha wake. Allah tunahitaji sana msamaha wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi tunahitaji msamaha wake, tujifunze na sisi tuwe wepesi wa kutoa msamaha, na hasa unapokuwa umekosewa na mwenzako, mkeo muhurumie, mumeo kakukosea mke msamehe, ndugu yako wa damu msamehe, ndugu yako wa dini msamehe, ndugu yako binadamu mwenzako hata kama mchangii dini msamehe. Au aliwasamehe mtume hawakuwa Waislamu, walikuwa ni washirikina wanaabudu masanamu, lakini aliwasamehe. Tanguliza sana msamaha kuliko kuadhibu. Jifunze kuwa na nafsi nzuri, jifunze kuwa na nafsi ya utu, jifunze kuwa na nafsi ya huruma, jifunze kuwa na nafsi ya kusamehe. Inatosha kauli ya Mtume, arruhamau yarhamhum arrahman, wenye huruma watazidi kuhurumiwa na Mola mwingi wa huruma. Jifunze kuwa na huruma kwa wenzako. Hautaishi muda wote uko na furaha, kuna nyakati utakosewa. Fa'fu anhum wasfah, jifunze kusamehe na kupuuzia. Ad-dunya qasir mahma talat al-umr, maisha ya duniani ndugu yangu ni mafupi. Hata kama utaishi umeishi miaka mingi, hata Allah akikupa miaka 100, hata Allah akikuzidishia miaka 100, maisha ya duniani ni mafupi. Kaburini utaishi zaidi ya huyo umri. Hakuna haja haya maisha mafupi mtu kuishi na stress. Mara nyingi unapokuwa na hasira, mara nyingi unapokuwa unawekeza chuki kwenye nafsi yako, zinakuathiri mwenyewe. Jifunze kuwa unasamehe. Fa'fu anhum wasfah, toa msamaha, usamehe wengine na puuzia, ili Allah nawe akusamehe na ili uingie katika wale Allah anaowapenda. Ndugu zangu Waislamu, tafute mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ninavyopenda kusema mara nyingi, ukipendwa na Allah, hata kama ukachukiliwa na viumbe wote, wallahi ma khasirta shay'an, unakuwa hujapoteza kitu maadamu umepata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ukichukiliwa na Allah peke yake, ukapendwa na viumbe wote, aljinn wal ins, majini na binadamu, ma ghanimta shay'an, unakuwa hujapata kitu. Tuingie katika mapenzi ya Allah. Ziko njia fupi sana za kuyapata mapenzi yake Allah, ziko mfupi, hazihitaji juhudi ya Abdullah. Ya kwanza miongoni na hiyo, kuwa msafi wa nafsi na wa kiwiliwili. Usafi, nafsi yako isiwi na mifundo alghil, isiwi na chuki, isiwi na nyongo, isiwi na husda, isiwi na kibri, isiwi na ile maradhi machafu ya ukabila na mengine. Jifunze uwe na nafsi safi na ujifunze uwe msafi wa mwili. Ukihisi hata harufu ya jasho kwenye mwili wako kaoge. Nguo yako ukihisi kwamba hapana, toa, vaa nyingine. Wallahi thumma wallahi, Allah atakupenda. Yeye ndio alisema inna Allaha yuhibbu almutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu wasafi. Ingia katika hao. Hiyo ndio njia nyepesi. Hata ukiona nguo yako hii unachungana nayo tu imechafuka, Kama utaanika ndani unasubiri kauke. Na ndio ile aya fattaqullaha mastata'tum, kila mtu amche Mola wake kwa kiwango anacho weza. Usafi, ukiwa msafi Mungu anakupenda. Kaahidi yeye, inna Allah yuhibbul mutatahhirin. Njia ya pili ni dua. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe miongoni mwa wale anaowapenda Allah. Mlilie tena, unamkazania al-ilha, una Mungu nijalie niwe katika vipenzi vyako, niwe katika wale unaosimamia mambo yako. Ya Allah, napendelea na mimi ya kwangu nisimamie wewe. Allahumma ja'alni min awliyaik, Allah nijalie niwe miongoni mwa vipenzi wako wa karibu. Allah akikupokelea dua yako unakuwa umemaliza. Njia ya tatu fupi, kuwa na tabia ya kutubu kila unapokuwa umeanguka katika kosa. Inna Allaha yuhibbu tawabin, Allah anawapenda watu wenye kutubia tubia. Ukifanya kosa unaomba msamaha, Mungu anapenda, anafurahi. Haijamaanisha ukafanya makosa juu tubie tubie, usinielewe vibaya, hapana. Lakini kwa sababu uko binadamu utajikuta tu kwenye maumbile, hata yale makosa madogo madogo utaanguka hivyo. Usibaki huko, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, njia ya nne iliyobakia ambayo ni nzito ni kuupata ucha Mungu. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wacha Mungu. Allahumma rzuqna taqwa ya rabbal alamin. Allahumma amin. Mola wetu tunakuomba tupe ucha Mungu ya Rabbi. Tupata ucha Mungu Allah atakupenda wallahi. Na Mungu haridhii isipokuwa ucha Mungu, na Mungu hawaridhii isipokuwa wacha Mungu. Na radhi zake Allah utazipata. Mungu atupe sote mwisho uliokuwa mwema. Namaliza usia wangu bila kuisahau nafsi yangu. Tulinde sana Uislamu. Tuulinde sana Uislamu wetu. Tutekelezee haki yake ipasavyo. Tumwabudu Allah kadiri tunavyoweza. Tusiudhalilishi Uislamu. Tusiwe sababu ya Uislamu kudhalilika. Tulinde sana Uislamu wetu. Alafu tuwe tunaombea nchi yetu sana dua, na tuombee viongozi wetu pia dua, na tuwe miongoni mwa wale wenye kulinda amani. Pindi ambapo amani inadumu, ndio na haya madarasa yanadumu. Tujitahidi sana, asitokee hata mmoja akawa ni sababu ya amani kuvurugika. Lindeni sana amani. Huwezi kujua faida ya amani kama labda hujadiriki vurugu. Allah tulindie nchi yetu. Allah tulindie watawala wetu. Allah tulindie Uislamu wetu. Allah tunakuomba tulindie tauhidi yetu. Allahumma amin.